Than 6 months before they come for this training.
Na mtazamaji, mengi ambayo yanaendelea upande ule wa pili, lakini kwa hivi sasa tuendelee na vidokezo ambapo wakazi wanaopakana na ziwa Victoria sasa wametakiwa kuzingatia usafi wa mazingira ili kuhifadhi ubora wa ziwa hilo. Na wakizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa makao makuu ya LVBC huko Kisumu, Waziri Beatrice Askul alitaja umuhimu wa ziwa hilo katika uchumi wa taifa kutokana na uvuvi pamoja na utalii. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, haya yanajiri wakati ambapo idadi ya samaki imeripotiwa kupungua maradufu ziwani humo.
Wiki moja baada ya kuchapishwa kwa ripoti inayoonyesha jinsi viwango vya uchafuzi wa mazingira unatishia hadhi ya ziwa Victoria, wadau wa sekta hiyo kwa mara nyingine wamewarai wakazi wanaopakana na ziwa hilo kuchukua hatua za dharura za uhifadhi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa makao makuu ya LVBC jijini Kisumu, katibu mkuu wa EAC Veronica Nduva pia alitilia mkazo umuhimu wa ushirikiano pia na asasi zisizo za serikali kuhifadhi ziwa Victoria pamoja na vyanzo vya maji.
Its water support, as you've heard, agriculture, fisheries, hydropower, transport, tourism and biodiversity that sustain our economies and our people. It is a constant reminder that the futures of partner states are intimately linked, as Deputy Governor, you've alluded only too well.
I am confident that the LVBC is well positioned to champion joint ecosystem restoration efforts across the basin, protecting the watersheds, protecting the forests, the wetlands, and the lake ecosystem. Now, such initiatives will stabilize water levels, reduce pollution, restore fisheries productivity, and also protect communities from climate shocks.
Kwa upande wake, waziri wa EAC Beatrice Askul alitaja faida ambazo taifa la Kenya litapata kwa kuwa na makao hayo makuu, ikiwemo kuimarisha uchumi wa majini ambao kwa sasa unachangia shilingi bilioni 37 kila mwaka kwa pato la taifa.
This headquarters is therefore a strategic investment not only in institutional capacity, but in the livelihoods and prosperity of millions who depend on the lake.
This state-of-the-art facility will serve as a hub for coordination, research, and innovation, thus strengthening our capacity for environmental stewardship, transboundary cooperation, and socio-economic transformation throughout the basin.
Serikali ya Kenya ilitoa kipande cha ardhi cha ekari 2.8 kwa ujenzi wa makao makuu ya LVBC yaliyogharimu takriban shilingi bilioni 4. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tunaendelea na vidokezo.